Mtazamaji wa TimesMajira, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kimezindua taarifa ya hali ya haki za binadamu Tanzania Bara ya mwaka 2020 jijini Dar es Salaam, ambapo kimejumuisha ukiukwaji wa haki za binadamu katika nyanja za kiraia na kisiasa kwa kuonyesha makundi ya wanawake, watoto, wazee na watu wenye ulemavu. Akiainisha baadhi ya maeneo, mkurugenzi mtendaji wa kituo hicho Anna Henga amesema tishio la virusi vya korona imekuwa ni moja kati ya maeneo ambayo yameathiri ulindwaji wa haki za binadamu katika nyanja mbalimbali ikiwemo uhuru wa kukusanyika na usikilizwaji wa masharti.
Kwa ufupi sana, haki zilizovunjwa zaidi kwa mwaka 2020 zinajumuisha haki ya kuishi, matukio ya kujichukulia sheria mkononi yapatao 443 ambayo tuliyapata sisi moja kwa moja kutokana na utafiti wetu. Ukatili dhidi ya wanawake umeendelea kuongezeka kwa mwaka 2020 na kufikia matukio 26,544 ukilinganisha matukio 23,683 ya mwaka uliopita. Ubakaji wa wanawake na wasichana pia matukio 7,263 na mauaji yanayopatikana kutokana na ukatili wa kijinsia. Uhuru wa kujieleza uliendelea kuminywa kutokana na utungaji, marekebisho na utekelezaji wa sheria na kanuni zinazominya uhuru wa kujieleza. Uhuru dhidi ya ukatili, ambapo matukio zaidi ya ukatili wa kingono na kimwili dhidi ya watoto yameripotiwa kuongezeka. Matukio ya ubakaji na ulawiti kwa watoto yaliripotiwa zaidi katika mikoa ya Pwani, Simiyu na Tabora. Ndoa za utotoni matukio 35, mikoa inayoongoza ni Katavi, Shinyanga na Arusha, na watoto 448 waliacha shule kwa kupata ujauzito. Pia wasichana wapatao 643 waliokolewa na LHRC na kuepushwa kukeketwa mwaka 2020. Uhuru wa kukusanyika na kujumuika pia uliingia matatani, ambapo sheria zinazominya uhuru wa kukusanyika na kujumuika na kupata taarifa uhuru uliminywa sana. Hiyo ni kwa kifupi sana, mtafiti ataeleza vizuri. Kwa hiyo LHRC inatoa rai kwa serikali, taasisi na jamii ya Watanzania kuendelea kulinda haki za binadamu ili tuweze kufikia jamii yenye haki na usawa. Tuwawajibishe watu wote ambao wanavunja haki za binadamu bila kujali ukabila, ukanda, udini, uchama au jinsia. Mtu yeyote ambaye anavunja haki za binadamu anatakiwa achukuliwe hatua za kisheria. Mwisho kabisa, natoa rai kila mmoja aisome taarifa hii kwa ajili ya kuimarisha hali ya haki za binadamu hapa nchini. Ripoti hii iwe chachu ya mabadiliko ya hali ya haki za binadamu. Kila mmoja kwa namna alivyoguswa basi na afanyie kazi mapendekezo yaliyotolewa. Uzuri, kila sura ina mapendekezo yake na tunasema kabisa fulani afanye hivi. Kwa hiyo ni ripoti ambayo tunataka hatua zichukuliwe, sio tu kwa ajili ya kusema haki imevunjwa alafu hatutoi ushauri. Sote kwa pamoja ni jukumu letu kuhakikisha kuwa tunalinda na kutetea haki za binadamu nchini petu. Tukumbuke kuwa kuheshimu haki za binadamu ni muhimu sana kwa maendeleo ya mtu binafsi na taifa kwa ujumla. Napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru sana washirika wetu wa maendeleo waliofanikisha uwezeshaji wa ripoti hii. Kipekee kabisa ningependa kuwashukuru ubalozi wa Norway, ubalozi wa Sweden, ubalozi wa Ireland, ubalozi wa Finland na wakfu wa Ford Foundation na wadau wengine wote wa maendeleo.
Naye mtafiti mwandamizi Fundikira Wazambi amezungumzia maeneo ambayo ukatili dhidi ya wanawake umeongezeka na kufikia 26,444 ikilinganishwa na 23,683 ya mwaka uliopita ya ubakaji kwa wanawake na wasichana ambayo yametokana na ukatili wa kijinsia.
Changamoto kubwa imekuwa ni ukatili wa kingono, mimba za utotoni, ndoa za utotoni ambao vilionekana kuongezeka zaidi wakati wa janga la corona. Lakini pia swala zima la ukeketaji kama ambavyo ilielezewa hapo awali. Upande wa ukatili wa kingono, utafiti ambao tuliufanya kupitia vyombo vya habari unaonyesha asilimia 87 ya matukio ya ukatili dhidi ya watoto ambao yaliripotiwa yalikuwa ni ya ukatili wa kingono, ukilinganisha na matukio 13 ya ukatili wa kimwili na kisaikolojia. Na matukio mengi hayo yaliripotiwa zaidi mikoa ya Dar es Salaam, Kilimanjaro, Katavi, Tabora na mikoa ya kanda ya Ziwa. Kwa mfano kule Mara iliripotiwa kuna baba ambaye alimbaka mtoto wake na baba mwingine ambaye alikuwa anafanyia vitendo vya ukatili watoto wake pale ambapo mama alikuwa anaenda kwenye shughuli zake za kibiashara. Lakini kuna swala la watoto wenyewe kwa wenyewe kufanyana ukatili hususan mashuleni. Vitendo hivi vimeonekana kuwa ni changamoto katika maeneo mbalimbali ikiwemo Pwani, Simiyu na Tabora, na ni vitu ambavyo tunatakiwa kuvifuatilia na kuvichukulia hatua. Ukatili wa kimwili pia dhidi ya watoto bado ni changamoto, na pia hii ni vitendo vya utesaji kwa makosa mbalimbali kama vile kuchelewa kurudi shule, kukojoa kitandani. Tumeona Mwanza kule kwa mfano, kuna baba alimpiga mpaka kumuua mtoto wake kwa sababu alichelewa kurudi kutoka shule. Kwa hiyo hiyo ni changamoto. Utelekezaji pia wa watoto bado ni shida. Mwaka 2020 tulipata matukio takriban 30 katika mikoa ya Kigoma, Pwani, Katavi, Mwanza na Mbeya. Najua kuna matukio yatakuwa mengi zaidi, lakini changamoto ya watoto kutelekezwa imeendelea kuwa kubwa, sasa kwa maeneo ya vijijini ambapo baba sasa kipindi kile cha mavuno akishapata pesa anamwacha mama na watoto, anaenda kutafuta mwanamke mwingine wa kuishi naye. Kwa anaenda kuanzisha familia nyingine na kuacha familia yake huku nyuma akiteseka. Swala la ndoa za utotoni, mwaka 2019 tulisikia hukumu ya mahakama ya rufaa ambapo ilikubaliana na mahakama na maamuzi ya mahakama kuu kwamba kuna haja ya kurekebisha sheria ya ndoa ili kuweka umri wa miaka 18 kama umri wa chini wa kuoa na kuolewa. Lakini tangu maamuzi yao yametoka ni mwaka sasa na zaidi, na bado sheria haijabadilishwa. Tunatarajia basi mchakato wa kubadilisha sheria hiyo ili kumlinda mtoto na ndoa za utotoni utaendelea na kufanyika kwa haraka. Sawa, na kituo kwa mwaka 2020 kilikusanya matukio 35 ya ndoa za utotoni katika mikoa ya Shinyanga, Arusha na Katavi. Mengi ya matukio yaliripotiwa katika mikoa hiyo, ikiwemo tukio la kule mkoani Simiyu ambapo baba aliwaoza watoto wake wawili baada ya kupokea mahari ya ng'ombe 23. Kwa hiyo bado ni changamoto. Hawa watoto sio mali, ni binadamu, tusiwachukulie kama vile ni bidhaa. Na kwa upande wa ukeketaji imeshazungumziwa matukio mbalimbali ambayo yalikuwa yalishika kasi kipindi kile cha janga la corona ambapo shule zilifungwa, hasa hasa mkoa wa Mara, ambapo kituo kiliweza kushirikiana na wadau wengine mbalimbali kuokoa watoto zaidi ya 600 dhidi ya ukeketaji na kuwapeleka kwenye nyumba salama. Ukiachana na ukeketaji, mimba za utotoni bado ni changamoto kubwa, na pia zilionekana kuongezeka kwa mwaka 2020 hususan kile kipindi cha janga la corona ambapo shule zilifungwa, watoto wengi wakarudi nyumbani. Kwa upande wa haki za watu wenye ulemavu, unyanyapaa, kutopewa fursa sawa bado ni changamoto, japokuwa kulikuwa kuna mambo chanya upande wa elimu jumuishi baada ya vifaa mbalimbali kununuliwa na serikali. Upande wa wazee bado wao ni mojawapo wa wahanga wa mauaji yanayotokana na imani za kishirikina, lakini pia wana changamoto ya kutelekezwa, japokuwa pia matukio ya ukatili dhidi ya wazee yameonekana kupungua. Swala chanya kwa upande wao ni serikali kuendelea kutoa kadi kuwawezesha kupata huduma za afya. Na upande wa watu wanaoishi na VVU bado kuna changamoto ya unyanyapaa na ubaguzi, lakini at least kumekuwa kuna ongezeko la ufikiaji wa huduma zinazohusiana na VVU. Ila kama ambavyo tumeona wanawake na wasichana kufanyiwa vitendo vya ukatili, sasa ukatili wa kingono kunaweka katika hatari zaidi ya kuambukizwa pia VVU. Kwa hiyo ni changamoto pia kwao. Upande wa wakimbizi pia tuliangazia kidogo, tumeona kuna changamoto ya haki ya kufanya kazi kwa sababu ya mazingira waliopo, ambao pia inaathiri haki yao ya kuishi katika mazingira yanayofaa na kujipatia kipato. Upande wa haki za kiujumla ambazo tumeangalia ni haki ya maendeleo na haki ya kufurahia na kunufaika na rasilimali za nchi, ambazo ni mojawapo ya haki kuu ukiacha haki ya amani. Upande wa maendeleo, maendeleo ya kiuchumi inaonekana kupiga hatua, na tukizingatia pia kwamba tuliweza kuingia katika nchi ya uchumi wa kati, lakini bado kuna wasiwasi kwenye upande wa maendeleo mengine. Maendeleo yako ya aina mbalimbali.
Wasiwasi bado kwenye maendeleo kwa mfano ya kisiasa na maendeleo ya watu au human development. Janga la corona pia liliathiri haki hizi, hususan haki ya kufurahia na kunufaika na rasilimali za nchi. Tuliona sekta kama za utalii ziliathirika sana kwa sababu watalii tena walikuwa hawaji, kwa mapato yalishuka sana kote kwa upande wa bara pamoja na kule Zanzibar. Na tukielekea sasa ukingoni mwa wasilisho yetu, upande wa sasa athari, tumeelezea baadhi ya athari tayari za janga la corona kwenye haki za binadamu. Tumeona kwamba lilipelekea kuongezeka kwa matukio ya ukatili, ukeketaji, ndoa za utotoni na mimba za utotoni, lakini pia kuathiri biashara. Imezungumziwa hapa wanawake walio katika sekta isiyo rasmi walipatwa zaidi na changamoto kwa sababu wao wanategemea hizo biashara zao za kila siku kuendesha maisha yao, lakini kama kunakuwa hakuna movement ya watu, wao wanashindwa kufanya biashara zao vizuri na kupata faida. Upande wa mapato pia uliterereka kwa sababu biashara zilikuwa hazifanyiki, watu hawaendi kuchukua mzigo nje na kuleta ndani na kuweza kufanya biashara kwa urahisi. Kwa hiyo iliathiri sana pia upande wa sekta ya biashara, upande wa sekta ya kilimo pia, upande wa sekta za kijamii, elimu na afya na kadhalika. Lakini pia tumeona upande wa haki ya kufanya kazi, changamoto ambazo zimechangiwa zaidi na janga la corona. Na kwa upande wa wanawake, mzigo na maana uliongezeka zaidi kwao. Kipindi ambacho shule zimefungwa, ina maana watoto wote wako nyumbani, ule mzigo wa kazi za nyumbani unamlemea mama, bado tena kuna kazi nyingine ambazo anafanya. Na upande wa mapato kwa serikali yalipungua kwa sababu hiyo, kwa sababu kama hakuna biashara hata mapato yanapungua. Kwa hiyo swala hilo lilikuwa ni hivyo. Pia tuliangalia kwa mwaka 2020 idadi ya mapendekezo ambayo yametolewa katika ripoti za kuanzia 2015 hadi 19 ambayo yametekelezwa ama kutotekelezwa, ambapo tuliona kwamba asilimia 31 ya mapendekezo ambayo tuliyatoa kwenye ripoti hizo yametekelezwa kwa ukamilifu wake, huku asilimia 30 yakiwa hajatekelezwa na asilimia 36 yametekelezwa nusu. Sawa? Imefanyika nusu, nusu haijafanyikana, lakini asilimia 3 haijulikani kama yametekelezwa ama la.
Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kimeomba serikali, taasisi mbalimbali na jamii ya Watanzania kuendelea kulinda haki za binadamu na kuwawajibisha wale wote ambao wameshindwa kuheshimu haki bila ubaguzi wa kidini na kijinsia. Usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu ya Times Majira TV na kuendelea kusoma gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Mimi ni Angela Mazula na nyuma ya kamera ni Idi Lugendo. Endelea kutazama Times Majira TV.